Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, serious heavily fuel protests have now kicked off again in Thika few hours ago after the increase of bus fare that have totally affected transportation in the Republic of Kenya, especially in Nairobi County, whereby as we speak right now, commuters are stranded in Nairobi County.
Ruto must go! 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 Ruto must go!
Beki. Ni kubaya hapa. Ni kubaya. So wanaweza chukua tuko bado wanaweza chukua. Ime freeze.
Officers. So we shall be following keenly what will be happening on Thika Road and of course along Kamiti Road. Back to you, Aseto.
Ruto sahi hata ukiweza kutuuzia mafuta shilingi 30 bob, hakuna vile unaweza rudi kwa roho zetu. Kwa hivyo kama umekata kauli ya kutufinya, tufinya kabisa mpaka siku yako ya kutoka ifike.
This is the sportcheck.co.ke. Spot it, check it, and
So tuko hapa hivi kusema tu Ruto tuhurumie please, achana na sisi ama tukuchangie uondoke. Cause afungue pay bill basi. I'm so sure kila mtu akichanga 20 bob, 20 bob itamsaidia kwa tuko wengi. Ani bado mob haimtoshi. Still more. Mbona ongeze do?
Mahali walikuwa wanaenda na 50 bob, saizi wanaenda na so. Place walikuwa wanaenda na 100 bob, saizi wanaenda na 200 bob. Why, Mr. President?
Hatujafurahia kwa sababu wamesitisha mgomo ili hali kazi yenyewe haipo. Kazi haipo, gari zetu hapa zinatumia mafuta mingi. Inabidi kwanza kama pesa ambazo tulikuwa tunapewa wenye magari, hizo ndio tunatumia kujaza. Tunasikia wamepewa kakitu alafu wanatuharibia maneno, si mzuri. Wacha tupate viongozi ambao wanatusaidia kwa ile kazi ambayo tunafanya. Isikuwe kwamba wanaenda wanasikizana na serikali huko, sisi wenyewe tunabaki tukiumia hapo.
Nasema bado nauli itabakia kuwa juu, manake hiyo ni asilimia kidogo sana kulingana na vile tulikuwa tumetarajia ama kulingana na vile mafuta ilikuwa imeongezeka bei. Kwa hivyo hata tumeona rais akisema amejaribu, lakini kwa maoni yetu tulikuwa tunatarajia shilingi 46.
Kushukisha 10 si solution. Kama ingekuwa afadhali umeongeza watu wengine mshahara ama customer, walimu, daktari, kila mtu ambaye anatumika gari ya matatu ama gari yoyote ambayo inasafiri kwa hapa kwa barabara, ingekaa afadhali. Pia sisi hiyo fare ingekaa inatusaidia kuongeza fare kwa barabara.
Maneno rais amesema atapunguza shilingi 10, hiyo bado anatuumiza sababu aliongeza 46 sasa na kupunguza shilingi 10, hiyo hakuna kitu ametuokoa, bado ananyonga mwananchi.
Tulikuwa 700 lakini saa hii kutoka Litein tunalipisha 900, lakini kwa 900 tena bado watu nalia. Kwa sababu tunaona watu nalia, lakini tunajikaza tena juu ya bado mafuta iko juu.
Mafuta yameongezwa vibaya. Hata mimi vile nabeba hivi hakuna mwenye nauzia. Hakuna maabiria ndani ya gari juu mimi nioka. Nauza watu wenye wako ndani ya magari. Hakuna watu, hakuna pesa.
Kama ingewezekana tungeongea vile wao walikuwa wameamua, tuongee, watupatie muda ya wiki moja ndio bei at least tuongee kulingana na bei na tena mafuta. Lakini vile waliharakisha, kaenda wakachukua hao watatu, wakaenda Mombasa, wakaongea, wakamaliza. Ingawa bado tunaunga mkono, lakini bado tuko na taswisi kidogo.
Passengers on the other hand expressed
Why don't you reduce the fuel price by even 20 bob ama 15 bob? Ile 10 bob bado inaumiza wananchi wa Kenya.
Badala ya kushughulikia kwamba bei ya mafuta imeenda juu, yeye mimi Kalonzo ndio mafuta. Hebu angalia imefika ngapi? 214. Diesel peke yake 242. Badala ya kushughulikia mafuta Nairobi sio Strait of Hormuz. Tunajua ulaghai, wizi, wizi kila kuchao wa serikali ya Bwana Ruto, kitu inaitwa G2G. Haya, G2G 242. Huyo ni Kalonzo, mafuta ni Kalonzo. Kwa hivyo lazima uwe issue oriented, tafuta vile utateremsha bei ama gharama ya maisha, na tunajua hawezi.
Kenya, because umerudisha na 10 bob yenye itaanza in the next one month, lakini hujaongeza wananchi wa Kenya mshahara. Unajua ingekuwa hata umereduce na 10 bob ama 5 bob, lakini umeongeza watu mshahara, ingekuwa at least inaeleweka. Wewe bado mafuta iko juu, hujaongeza wananchi mshahara wenye wanafanya kazi kwa serikali. How do you expect Kenyans to live right now? Mshahara hawajaongeza, kazi haiko, mafuta imepanda. How do you want matatu drivers to operate on the road? Ni haki yao kuongeza pesa ya bus fare because mafuta ikipanda watafanya aje? Mafuta imepanda, hawezi beba watu na pesa ya kawaida. Mr. President, tufanyie tu, tusaidie Mr. President, turudishe hata hii mafuta hata na 10, 15 bob, hata 10 bob, so 15 bob ama 20. In fact 20 inaweza saidia wananchi wa Kenya, lakini 10 bob, Mr. President, surely. The stakeholders within the matatu sectors in the Republic of Kenya walituangusha sana. Yaani baada ya kuona pesa wakabetray wa Kenya. And by that time that they are betraying Kenyans, 12 people were killed. Several were injured. Others were abducted. Some of them are still fighting for their life in different hospitals in the Republic of Kenya. Lakini hawa matatu stakeholders hawakuona hiyo. Venye walipewa kitu kidogo, each and every them, each of them alinasikia alipewa sijui 500,000 ili wakolo wa suspend the strike, warudi kwa barabara. Tungeandamana tu, imagine, do you know that tungeendelea na maandamano, saizi mafuta ingekuwa chini by force by fire. Ruto angefanya juu chini hii mafuta irudi chini because Ruto knows very well that right now no one can save his presidency apart from brown envelope with money inside. Because in 2024 it is only Baba Raila Amolo Odinga the late who saved his presidency. Saizi huwezi niambia that Oburu Odinga can save the presidency of William Samoei Ruto. Venye ako kwa broad-based government, venye ako huko anaimba two term 10 bila break, no one can listen to Oburu Odinga. Hakuna mwenye anaweza msikiza. So this was the time for both one-term people, two-term people to unite together so that we can fight for this crisis of fuel in the Republic of Kenya that have seriously affected the economy of Kenya no matter what. Hakuna idea ingine. Because huwezi niambia that wewe ukiimba 1 2 term, ukienda na gari yako kwa petrol station utapigiwa mafuta na 170 lita moja. Hakuna. Na kama iko, hebu mtuambie, hebu mtuchanue hata sisi tuende tupige mafuta huko. Tuchanue wengine. Because si maneno, kazi hakuna. Bus fare imepanda, fuel imepanda. Ruto hajaongeza wananchi wa Kenya mshahara, hakuna mwenye ameongezewa mshahara. Workers are still stranded, struggling. Wewe naye unaongeza mshahara. Si mlisikia juzi hao matatu drivers wakisema that Ruto ameongeza pesa, ameongeza fuel, lakini hajaongeza wananchi wa Kenya nini mshahara. Walimu hawajaongezwa mshahara, madaktari, manini, hakuna. So how do you expect these people to move? Then beside that one, state intimidation have now kicked off again, whereby right now Kawira Mwangaza have been threatened during his event in his area. Amekuwa tear gassed when he was trying to address the crowd. Where are we heading as a country? Uhuru Kenyatta is being threatened. They want to kill Uhuru Kenyatta. Yani state intimidation is now back again. Na unajua nashangaa tu 2027 haijafika. Kama saizi ndio mambo ni ngumu saizi hapa Kenya, mambo ni ngumu hivi. What about 2027? After election, how are we going to be? How are we going to be, ladies and gentlemen? Kama saa hii ndio maneno iko namna hii, then come 2027, how are we going to be? Eh? Ebu mtuambie tunaenda kukua aje?
Kama saa hizi ndio mambo inachemka hivi, state intimidation imeanza. Kama huimbi two term, unapigwa tear gas, unakuwa arrested, unakuwa threatened. What about 2027? See you in the next video, my great viewers. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa Danyz Media. Bye bye.